Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake hii leo, mkuu huyu wa mkoa wa Njombe amesema kuwa watumishi wote waliohusika katika mchakato huo ni lazima wakamatwe na kuhojiwa na vyombo vinavyohusika, kwani ubadhirifu huo umeingizia hasara serikali kwa kiwango kikubwa.
Nimeona ni vizuri nichukue hatua. Hatua ya kwanza, baada ya kupokea ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, nilimwagiza katibu tawala kumwandikia mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji Mama Iluminata Mwenda achukue hatua za kuwasimamisha wafanyakazi waliohusika na waliotajwa katika ripoti hii ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Katibu tawala amemwandikia mkurugenzi mtendaji kuwasimamisha kazi watumishi hao waliohusika na waliotajwa na ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ambao wamehusika katika hatua yoyote ile katika kusababishia hasara serikali.
Aidha, mkuu huyu amesema kuwa ikiwa kuna watumishi walioshiriki katika tuhuma hiyo na hawapo ndani ya mkoa wa Njombe, watafutwe popote walipo katika nchi hii ili kuupata ukweli wa ubadhirifu ambao kwa asilimia kubwa umeonekana una harufu kubwa ya rushwa.
Wawe Njombe, wawe wametoka nje ya Njombe, tutawakamata na kuwafikisha mahakamani ili sheria ichukue mkondo wake.
Ujenzi wa kituo hiki cha mabasi ulianza mwaka 2013 ambapo mpaka hii leo haujakamilika, huku taarifa zikionyesha kuwa katika mchakato wa ujenzi huo tangu kuanza kwake kumegubikwa na viashiria vya rushwa, ambapo kukamilika kwa mradi huu kunatajwa kugharimu fedha za Kitanzania bilioni 9. Kutoka hapa mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.